Mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kirinyaga umeingia siku ya tisa hii leo, huku ikiwalazimu wagonjwa katika kaunti hiyo kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi na hospitali za kimishonari. Na kama anavyotuarifu Shali Simiyu, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alitishia kuwafuta kazi wale watakaoendelea kususia kazi.
Hii ndiyo hali katika hospitali ya kimisheni ya Karira, eneo la Mwea. Wagonjwa wamemiminika kupokea matibabu, huku wengine wakilazimika kulazwa kwenye ushoroba ili kupokea huduma hizo kwa kuwa idadi yao imepita kiwango. Kulingana na mhudumu katika hospitali hii, wanawahudumia zaidi ya wagonjwa 100%, jambo ambalo limewalazimu kuwaita wahudumu walioenda mapumzikoni ili kurahisisha mzigo huo. Mgomo huu umezua hisia tofauti na gavana wa kaunti hii Anne Waiguru akisema kuwa atawapiga kalamu wale wote ambao hawatafuata maamuzi ya koti na kurejea kazini. Viongozi wa kanisa wa kaunti hii wakiongozwa na Askofu Joseph Kibichwa wanataka serikali ya kaunti na shirika la wahudumu wa afya kukutana na kujadili njia mbadala.
Union na serikali ya kaunti wakubaliane, kwa sababu tulisema ni kweli hospitali ilikuwa chafu, lakini sasa sio chafu. Kwa hivyo shida sasa sio uchafu, ni kitu ingine ambao watu wanaweza kuelewana.
Ati wanaambiwa warudi kazini, wanasema hawawezi sikiza koti. Tutakubali hivyo kama watu wa Kirinyaga? Hiyo tumekataa na tumesema wasiporudi tutawafuta na tuandike wengi watu wa Kirinyaga wa nurses wamesomeshwa na wazazi wao hawana kazi.
Shali Simiyu, Runinga ya Citizen.